Ni katika hafla ya kufunga mafunzo ya awali ya kijeshi ya vijana kujitolea operation ya miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa, mafunzo ya majuma 16 katika kikosi cha 846 KJ Luwa katika manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa, ambapo wamehitimu vijana 551.
Kozi ya vijana wa kujitolea operation miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa ya mwaka 2023-24 unayotarajia kuifunga leo ilianza tarehe 27 Desemba 23 ikiwa na idadi ya vijana 553. Wavulana idadi wakiwa 346 na wasichana idadi 207. Aidha, vijana wanaomaliza mafunzo yao leo hii ni 551.
Mafunzo haya mliyoyapata, mmekuwa sasa tayari kutumikia na kulinda taifa letu popote mtakapokuwa. Mmefahamu vizuri dhana ya uzalendo, umoja, mshikamano, ukakamavu na kujiamini. Hivyo basi, mnapaswa mkatumia elimu hiyo katika kutatua changamoto mbalimbali pasipo kuvunja sheria na taratibu za nchi.
Mgeni rasmi katika hafla hiyo ya ufungaji wa mafunzo kwa vijana wa kujitolea, kamanda wa brigedia ya 401 Brigedia Charles Peter Feruz amewataka wahitimu wa mafunzo hayo kwenda kudumisha uzalendo kwa kutokutumia ovyo mitandao ya kijamii.
Kutokana na ukuaji wa teknolojia, kila binadamu sasa hivi, kila mtu anatamani kuwa na simu janja, kwa maana smartphone, si ndio? Ambazo zimekuwa na mambo mengi, yana mambo mengi, si ndio? Kiasi cha kila mtu kufahamu kinachofanyika duniani, kiwe ni chema, kiwe ni kibaya, unakiona kule. Ni wasihi sana tutumie mitandao ile kwa kupata maarifa.
Ninyi mtakuwa ni watu wema sana na mtakuwa chachu ya mabadiliko kwa vijana wetu. Hamtashinda kwenye mitandao ya miforum kutokana na serikali, kutokana na wazazi au mtu yeyote yule. Tunategemea wale wanaotarajia kuwa wafanyabiashara watagombana na TRA, wale watakao.
Kwa upande wao wahitimu wameishukuru serikali kupitia kikosi cha 846 KJ Luwa kwa kupewa mafunzo ya ujasiriamali na kilimo ambayo yatawasaidia kujiajiri na kupata kipato bila kusubiri ajira.
Toka nije hapa JKT nimejifunza mambo mengi sana ikiwemo ujasiriamali. Mwanzo nilikuwa sijui kulima, ila nimekuja huku nimefunzwa jinsi ya kuandaa mashamba, kupanda na kuangalia na kutunza mazao.
Lakini kwa sasa nimejifunza jinsi ya kuandaa shamba na jinsi ya kupanda hayo mazao.